Wakati ambapo wafanyakazi wa jimbo la Chicago nchini Marekani chini ya uongozi wa vyama vya wafanyakazi walipoamua kupinga na kuyapiga vita maonevu, ukandamizaji na unyonyaji uliokuwa ukifanywa na waajiri, mabepari na makabaila kwa kuwapunja au kuwanyima kabisa wafanyakazi stahili au malipo yao halali kwa kazi walizoajiriwa kufanya. Tangu wakati huo, maamuzi ya kuitukuza siku hiyo na kusherehekea kila mwaka yameendelea kufanywa katika nchi mbalimbali duniani. Tanzania ni miongoni mwa nchi hizo zinazosherehekea Mei Mosi kila mwaka. Kitaifa, mwaka huu sote tunafahamu sherehe za Mei Mosi zinafanyika jijini Arusha, ambako Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye mgeni rasmi. Imekuwa ni tabia, mazoea na kawaida kwa waajiri na wafanyakazi wa Tanzania bara na visiwani kuadhimisha Mei Mosi kila mwaka kwa tamasha au shamra shamra zinazoambatana na maandamano yanayoonyesha bidhaa zinazozalishwa viwandani pamoja na maonyesho ya shughuli au kazi mbalimbali zinazofanywa na viwanda, makampuni ya umma, watu binafsi, idara za serikali na hata taasisi nyingine za kazi. Aidha, Mei Mosi huambatana na maonyesho ya sanaa na utoaji wa zawadi kwa wafanyakazi bora kama tulivyoshuhudia na tunavyoendelea kushuhudia hivi leo. Tabia na utamaduni huu ni mzuri na inafaa uendelezwe kudumishwa. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wote ambao wametunukiwa heshima ya kuwa wafanyakazi hodari kwa mwaka huu na kuwasihi wale ambao hawakubahatika kuendelea kuchapa kazi kwa bidii ili itakapofika mwakani au miaka inayofuatia nao pia waweze kutunukiwa. Hata hivyo, ndugu mwenyekiti na ndugu wafanyakazi, haitoshi tu kuendelea kufanya maadhimisho na maonyesho haya kwa mtindo na mazoea ya muda mrefu na miaka mingi. Lengo na madhumuni ya maadhimisho liwe ni kumkomboa kikamilifu mfanyakazi katika nyanja zote za kazi ili apate haki na stahiki zake zote bila ya kupunjwa. Haya yote yatawezekana iwapo mazingira ya kazi yataboreshwa kama ilivyo katika maudhui ya sherehe za Mei Mosi ya mwaka huu. Ndugu wafanyakazi wenzangu, katika risala yenu mmeelezea changamoto mbalimbali zikiwagusa wastaafu, taasisi za mikopo, lakini pia waajiri. Kwa upande wa serikali, jitihada kubwa zimefanyika na zinaendelea kufanywa na serikali katika kuhakikisha kuwa maisha ya wastaafu na wafanyakazi yanaboreshwa. Kama mnakumbuka, juzi juzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa anazungumza na watumishi wa Jeshi la Polisi Tanzania, alieleza bayana kuwa bado serikali inaendelea na inayo nia ya dhati kufanyia mapitio na marekebisho ya kasoro zilizopo katika sera na sheria, kasoro ambazo zinaleta ukakasi katika maslahi ya watumishi. Kwa kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni sikivu na makini, ni waombe tuendelee kuwa wavumilivu, kwa kuwa Mheshimiwa Rais wetu amedhamiria na anayo nia ya dhati ya kufanya marekebisho kwa maslahi ya watumishi wote Tanzania. Aidha, serikali inaendelea kudhibiti mfumuko wa bei ili mishahara wanaolipwa watumishi iweze kukidhi sehemu kubwa ya mahitaji muhimu ya maisha. Aidha, serikali inaendelea na jitihada za kuongeza mapato yake yanayotokana na kodi mbalimbali. Sote tunafahamu serikali inapokuwa na mapato ya kutosha ndivyo inavyopata uwezo wa kuwalipa vizuri wafanyakazi wake. Sambamba na mambo yaliyotekelezwa na yanayoendelea kutekelezwa na serikali ya awamu ya sita, ni vyema nieleze kuwa mwelekeo wa utumishi wa umma ni kutoa ajira kulingana na mchango anaoutoa mtumishi katika uzalishaji mali au utoaji huduma. Katika karne hii sote hatuna budi kubadilika ili tuendane na ukuaji wa teknolojia ambao umeleta utumishi wa ushindani, utumishi unaozingatia vipimo maalum vilivyo wazi vya utekelezaji wa kazi. Kwa hiyo ni muhimu wafanyakazi wote kwa pamoja kubadili mienendo yetu ili kila mmoja afanye kazi kwa bidii na maarifa, akilenga kuinua uchumi wa taifa lake. Ndugu mwenyekiti na ndugu wafanyakazi, tuko katika karne ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia, na katika nchi yetu tumejiwekea sera ya kupambana na umaskini. Hii itawezekana iwapo tutaongeza ubora wa bidhaa tunazozalisha, lakini pia tutaongeza ufanisi katika kutoa huduma kwa wananchi. Lakini viwango vya uzalishaji na ufanisi kazini vitaongezeka na kukua tu iwapo katika kila sekta ya kazi patajengwa uhusiano na ushirikiano mzuri na wa karibu sana baina ya waajiri na wafanyakazi au waajiriwa. Mahali au sehemu yoyote ya kazi palipo na maelewano na ushirikiano, lakini pia palipo na malipo au ujira mzuri na ulio wa halali, lazima patakuwa na mafanikio na ufanisi katika uzalishaji na huduma zinazotarajiwa. Kwa hali hii, ni vema management na waajiri wajenge tabia ya kuwashirikisha viongozi wa vyama huru vya wafanyakazi na wafanyakazi katika mipango yote ya kazi, badala ya management kuviona vyama hivi kama vyombo vilivyopachikwa pale kwa lengo la kuwadadisi, kuwachunguza ama kuwagasi. Vyama vya wafanyakazi ni daraja au kiungo muhimu sana kati ya mwajiri na mwajiriwa kama vikieleweka na kutumiwa vizuri. Kwa upande mwingine, kila chama cha wafanyakazi kinapaswa kujielimisha na kuielewa barabara hali ya taasisi ya ajira au sehemu ya kazi na kutumia fursa zote zilizopo katika kuwaelimisha ipasavyo wafanyakazi wote. Bahati mbaya sana, mara nyingi vyama vya wafanyakazi vimekuwa vikipuuza kutekeleza majukumu yao ya kuzitendea haki pande zote mbili, upande wa mwajiri na upande wa mwajiriwa, na kujikuta wamegeukia zaidi upande mmoja wa kuwatetea wafanyakazi hata kama wao ndio waliokiuka kanuni, sheria na taratibu za kazi. Jambo hili linafifisha na linaondoa afya ya mahusiano yaliyokusudiwa ya uwepo wa vyama vya wafanyakazi. Mtizamo wa namna hiyo sio sahihi na umechangia sana kukuza migogoro na kuzorotesha uzalishaji na ufanisi kazini. Vyama vya wafanyakazi havina budi kuachana na mtindo huu na tuvizihi viendelee kujijengea utamaduni wa kulinda, kutetea na kudumisha haki kwa pande zote zinazohusika. Ndugu zangu wafanyakazi, kiwango na kasi ya maendeleo ya watu kwa kiwango kikubwa kinategemea utamaduni wa kufanya kazi walionao watu wa jamii husika. Kama jamii haithamini kazi, imejaa watu wavivu, wazururaji, basi tutegemee maendeleo ya jamii hiyo yatadumaa. Jamii ya watu wachapakazi na wenye juhudi, jamii hiyo hupiga hatua kwa kasi katika maendeleo. Ndiyo maana sasa tunataka kila mwenye uwezo wa kufanya kazi afanye kazi kikweli kweli. Aidha, matumizi ya maarifa lazima yaambatane na juhudi katika kazi, kwani kazi yoyote isiyoambatana na maarifa inakosa tija, ufanisi wake unakuwa mdogo, lakini pia haitupi ziada kubwa ambayo tunaihitaji sana. Kwa hiyo katika azma ya kujenga misingi ya uchumi, lazima mtizamo wa wananchi wote, tukiwemo sisi wafanyakazi, mtizamo huo uambatane na mtazamo kuhusu kazi, maarifa, lakini nidhamu. Pamoja na juhudi, maarifa na nidhamu, ufanisi utapatikana kama ushirikiano thabiti utajengeka kati ya wananchi wote. Kuna usemi kwamba kidole kimoja hakivunji chawa, au mwingine unasema umoja ni nguvu. Ndio maana hata nanyi wafanyakazi mnao wimbo wa wafanyakazi tujiunge pamoja, kumaanisha umuhimu wa ushirikiano thabiti.
Wote tutakubaliana kuwa ushirikiano huu ndio njia pekee ya kuzuia ubinafsi, kwani ubinafsi ukiruhusiwa kushamiri mahali popote, matokeo yake ni pamoja na watu kunyimwa haki zao, rushwa, utovu wa nidhamu na kadhalika. Ubinafsi unaweza kuathiri sio maeneo ya wafanyakazi serikalini tu, bali hata maeneo ya sekta nyingine zote za uzalishaji mali na huduma kama vile kilimo mashambani, migodini, viwandani na kadhalika. Ndugu mwenyekiti, kiuchumi mkoa wetu umebahatika kuwa na ardhi nzuri na mvua za uhakika zinazotosha kustawisha mazao mbalimbali kama mlivyosema wenyewe katika risala yenu. Uchumi duni wa mkoa umechangiwa kwa kiasi kikubwa na kutuelekeza nguvu na maarifa katika sekta za kilimo na uvuvi na uwekezaji wa viwanda vikubwa na vidogo. Kwa sasa kuna hatua na juhudi kubwa za serikali ya awamu ya sita kuhakikisha mkoa wetu wa Kigoma unageuka kuwa kitovu cha uchumi na biashara katika ukanda huu wa magharibi. Serikali imewekeza takriban shilingi trilioni 11 na bilioni 430 ili kuondoa changamoto mbalimbali za miundombinu ambayo ilikuwa inaurudisha mkoa huu na kuonekana si mkoa sahihi kwa ajili ya uwekezaji mkubwa. Tunaamini fedha hizi ambazo zinaendelea kurekebisha na zimefanya kazi kubwa hadi sasa zinafikisha mkoa wetu kuwa na sifa ile tuliyoitarajia ya kuwa kitovu cha uchumi na biashara. Nishati ya umeme, barabara, usafiri wa reli, usafiri wa anga na usafiri wa kwenye maji ni baadhi ya miundombinu ambayo serikali imetoa hela nyingi ili kufanya mkoa wetu sasa ugeuke na kushika nafasi ya juu katika biashara kwenye ukanda huu. Ndugu mwenyekiti na ndugu wafanyakazi, katika risala yenu mmegusia kero mbalimbali zinazowahusu wafanyakazi wa serikali, mashirika na hata wale wa sekta binafsi, na hasa tatizo la mikataba. Napenda kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kutoa ushirikiano unaostahili kwa vyama vya wafanyakazi na wadau wengine wanaoshughulikia haki za wafanyakazi katika kuhakikisha kuwa haki za wafanyakazi zinazingatiwa kwa mujibu wa sheria mpya za kazi, sheria namba 6 na sheria namba 7. Kwa kufanya hivyo, matatizo mengi yatapungua kama sio kumalizika kabisa. Napenda kuchukua fursa hii kuwaasa waajiri wanaowanyanyasa na kuwakandamiza wafanyakazi wao kwa namna yoyote ile, waache kufanya hivyo mara moja, na wataka wafuate sheria mpya za kazi katika kuajiri na kutekeleza haki na wajibu wa wafanyakazi. Aidha, vyama vya wafanyakazi visaidie kuwabaini waajiri wa namna hii ili wapelekwe kwenye mkondo wa sheria. Hata hivyo, kama nilivyosema hapo awali, wafanyakazi nao kwa upande mwingine wanapaswa kutekeleza wajibu wao ipasavyo mahali popote pa kazi. Kuhusu hali za wafanyakazi kimaisha, na wasihi muendelee kuwa wavumilivu wakati serikali ikiendelea na juhudi zake za kuboresha maisha bora kwa wafanyakazi na wananchi kwa ujumla. Napenda pia kuchukua fursa hii kuwaomba mashirika, makampuni mbalimbali, wafanyabiashara binafsi na waajiri katika sekta binafsi kutoa fursa ya mikopo nafuu kwa wafanyakazi wao. Kwa kuwa wana mishahara, ni rahisi sana kwao kurejesha mikopo hiyo. Chukua nafasi hii kuwapongeza benki za TPB, NMB, NBC, CRDB na Exim kwa kuendelea kutoa fursa za mikopo mbalimbali kwa wafanyakazi. Kwa kuwa haya ni masuala ya kifedha, nadhani vyombo hivi vya kifedha vimesikia kilio cha wateja wao na wataendelea kufanyia kazi kuhusu ishu ya riba kuendelea kupungua zaidi na zaidi. Mnapofanya mapitio ya sera zenu za kifedha, mnaweza kuona namna nzuri ya kuwapunguzia mzigo wa riba ili kuwepo na unafuu wa ukopaji na urejeshaji. Hakuna tajiri aliyefikia mafanikio bila ya kukopa. Na kwa hivyo nitoe heshima kwa wafanyakazi wenzangu, nendeni mkakope katika taasisi hizo, lakini mkumbuke kukopa kwa nidhamu na kurejesha.
Pia anzisheni SACCOS ambazo ninyi wenyewe mnakuwa sehemu ya wamiliki wa taasisi, ambako mtapata urahisi sio tu wa kukopa, lakini hata riba itakayoamuliwa itaamuliwa na wanachama wenyewe, na gawio pia litakuwa ni kwa ajili ya wanachama wenyewe. Aidha, changamoto nyingine mlizozieleza katika risala yenu zinahitaji kushughulikiwa ngazi ya kitaifa, na hizi ni waahidi kuwa nitazifikisha kama mlivyoniomba. Kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba niwakumbushe kuwa nchi yetu inatarajia kufanya uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa mwaka huu wa 2024. Zoezi hili ni msingi mkubwa wa uundwaji wa serikali na maendeleo yetu. Sisi wafanyakazi tuwe mabalozi wa kuelimisha wananchi wenzetu juu ya umuhimu wa kushiriki katika zoezi la kugombea nafasi za uongozi, lakini pia kushiriki kwenye uchaguzi bila ya kubakia hata mmoja. Aidha, zoezi la uhuishwaji wa daftari la mpiga kura litakapoanza, nawasihi wananchi wote kushiriki kikamilifu ili kuhuisha taarifa zao zitakazofanya wasikwame katika kupiga kura katika maeneo yao. Kwa kumalizia hotuba yangu, napenda nisisitize kuwa tunataka tufanye mapinduzi ya kifikra na kimatendo, mapinduzi yatakayotuwezesha kupiga hatua katika maendeleo yetu kama mtu binafsi na kama taifa. Lazima mapinduzi hayo yawe ya kuongeza nidhamu, maarifa na juhudi katika kazi, iwe ni ofisini, iwe mashambani na hata viwandani. Sambamba na hili, tuone umuhimu wa kutumia nguvu kazi tulionayo kwa maana ya vijana. Hili ndilo kundi pekee lenye uwezo mkubwa wa kukabiliana na shughuli zote za uzalishaji mali na ulinzi. Tuwape elimu, tuwape hamasa, lakini pia tuwape nafasi katika kilimo kwa kuwapa mashamba, kuwahamasisha na kuwapa nafasi ya kushiriki katika shughuli nyingine kama vile uvuvi, viwanda vidogo na kadhalika. Chukua nafasi hii ninapomalizia kuwashukuru sana wote waliofanikisha shughuli hii, vikiwemo vikundi mbalimbali vya burudani ambavyo vimetusaidia kuifanya.